Assalamu alaikum wapendwa watazamaji, katika makala hii tutajaribu kuangalia sababu inayofanya kuwepo na uhasama usiokuwa na mwisho baina ya Irani na Israeli. Ni jambo gani ambalo linafanya nchi hizi mbili ziwe na uadui mkubwa kabisa ambao hauwezi kupata suluhisho? Baada ya jeshi la Israel kushambulia majengo ya ubalozi mdogo wa Irani mjini Damascus, Syria mnamo siku ya Jumatatu Aprili mosi 2024, viongozi wakuu wa Uajemi wamekula kiapo cha kulipiza kisasi cha shambulio hilo lililotekelezwa na Israel. Mmoja wa maafisa wa serikali ya Israel ambaye jina lake halikutajwa aliambia shirika la habari la Reuters kwamba waliouawa wamekuwa nyuma ya mashambulizi mengi dhidi ya mali ya Israel na Marekani na wamekuwa na mipango ya kushambulia zaidi. Pia walisisitiza kuwa ubalozi haukuwa lengo. Kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei alisema Israel itajutia uhalifu huu, huku Rais Saidi Ibrahim Raisi akisisitiza kuwa shambulio hilo kwa hali yoyote ile halitokosa jibu. Televisheni ya taifa ya Iran iliripoti kwamba wanajeshi saba wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Revolutionary Guards, jenerali wawili na Wasiria sita waliuawa. Uadui kati ya Iran na Israel ni moja ya chanzo kikubwa zaidi cha ukosefu wa utulivu katika Mashariki ya Kati. Mgogoro wa moja kwa moja uliopo sasa hivi baina ya Israel na Iran unaiweka hali ya kuwa na hofu kubwa zaidi na kupanuka kwa vita Mashariki ya Kati kati ya Israel na Iran katika kipindi ambacho wakati wowote kuanzia sasa Iran inategemea kuishambulia Israel. Hii ni kwa sababu Iran imeahidi kujibu mauaji ya Jumatatu Aprili mosi ya makamanda wake wakuu wa kijeshi waliouliwa katika shambulio la Israel dhidi ya ubalozi wake mdogo mjini Damascus. Taarifa hizi sasa zinasema kuwa hofu imetanda kwenye mitaa ya Israel, baadhi ya wananchi wakikimbia kuchukua maji na vitu vingine muhimu kuweka ndani na kujificha katika mahandaki ya chini ya nyumba zao bila kutambua shambulio hili lingetokezea kwa namna gani. Kadhalika, jeshi la Israel limeitisha wanajeshi wa ziada kuzima huduma za mitandao ya huduma za GPS imezuia ili kuzuia mawasiliano yanayoweza kutumiwa na ndege zisizo na rubani na makombora ya Iran iwapo yataelekezwa nchini humo. Iran na Israel wamo katika mizozano ya miaka mingi na ni moja ya sababu kubwa ya ukosefu wa amani Mashariki ya Kati. Tatizo la kwanza ni Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kutolitambua kabisa taifa la Kizayuni lililoanzishwa mnamo mwaka 1948, na kwa msingi huo ni imani ya Iran kuwa taifa la Israel halina uhalali wa kuwepo katika ramani ya dunia. Wanazuoni wa Kiislamu wanaotawala taifa hilo huliona Israel kama ni shetani mdogo na mshirika wake mkuu Marekani wanamuita ndiye shetani mkubwa, na wanataka wote hao wawili watoweke katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, kwa sababu uwepo wao unayanajisi maeneo matakatifu walioishi mitume wa Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee. Kwa upande wake, Israeli inaishutumu Iran kwa ndio inayoimarisha na kuvipa msaada vikundi vinavyoviita vya kigaidi na kusababisha kufanyika mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya Israel. Uhasama huo ambao husababisha mapambano na vifo mara nyingi ni matokeo ya operesheni za siri ambazo hakuna serikali inayokubali kuhusika nayo. Hatima ya chuki na hujuma za chuki za chini kwa chini ndizo zilizosababisha kuzuka vita vya Gaza na kugeuka hali kuwa mbaya zaidi kwa kiasi kwamba mapambano mubashara baina ya Israel na Iran ni jambo ambalo haliepukiki. Wakati dunia ingali katika fikra nini kitatokea iwapo Iran itatoa jibu linalotishia, je, hivyo vitakuwa vita vya Israel na Hamas na Iran kwa wakati mmoja? Je, onyo la Iran kuchukua hatua mara moja lina ukweli kiasi gani? Wakati tukijiuliza maswali hayo, nadhani swali muhimu zaidi la kujadili ni kwamba je, Iran ina nguvu ya kuingia vitani moja kwa moja na Israel? Baada ya kutambua kuwa Mapambano baina ya Iran na Israel hayaepukiki tena. Ni vizuri sasa tukaangazia, je, Iran ina uwezo wa kupambana na Israel iwapo vita itatokea? Kwanza kabisa lazima tukumbuke kuwa mapinduzi ya Kiislamu yaliyotokea mwaka 1979 nchini Iran ndio ulikuwa mwanzo wa Wairani kuikataa Israel. Uhusiano kati ya Israel na Iran ulikuwa wa kuridhisha hadi mwaka 1979 yalipotokea mapinduzi ya nguvu za umma yaliyoongozwa na mwanachuoni wa Kiislamu wa Kishia Ayatollah Khomeini. Ingawa kabla ya hapo Iran isiyo ya kimapinduzi ilipinga mpango wa kuigawa nchi ya Palestina na kuundwa kwa taifa la Israeli mwaka 48, Iran ilikuwa ndio nchi ya pili ya Kiislamu kuitambua taifa la Israel baada ya Misri. Wakati huo Iran ilikuwa chini ya utawala wa vibaraka wa Marekani chini ya ufalme wa Kipahlavi. Kwa sababu hiyo, mwanzilishi wa Israel na waziri mkuu wake wa kwanza David Ben Gurion alijenga urafiki na Iran kama njia ya kukabiliana na kukataliwa kwa dola la pandikizi la Israel na majirani zake wa Kiarabu. Lakini mwaka 1979 mapinduzi ya Ruhollah Khomeini yalimpindua Shah na kuweka Jamhuri ya Kiislamu ambayo ilidhihirisha kuwa mtetezi wa wanyonge, na moja ya alama zake kuu za utambulisho huo ni kuukataa ubeberu wa Marekani na mshirika wake Israel. Kuanzia wakati huo, Iran inaunga mkono wa Palestina kwa hali na mali na inazingatia kuwa ni tawala haramu. Utawala mpya wa Ayatollah ulivunja uhusiano na Israel, ukaacha kutambua uhalali wa hati za kusafiria raia wa Israel na ukauteka ubalozi wa Israeli mjini Tehran ili kukabidhi kwa harakati ya ukombozi wa Palestina PLO, na pia ukaukata ubalozi wa Marekani na kuuita kuwa ni pango la majasusi. Na ni wakati huo Irani ilikuwa ikiongoza mapambano ya kulipigania taifa la Palestina dhidi ya serikali ya Israel. Ali Vaez kutoka International Crisis Group anasema chuki dhidi ya Israel ilikuwa nguzo ya utawala mpya wa Iran kwa sababu viongozi wake wengi walipata mafunzo na kushiriki vita vya msituni na Wapalestina katika maeneo kama Lebanon na waliwahurumia sana. Irani mpya pia ilitaka au ilijitambulisha kama nguvu ya Kiislamu na kuibua hoja ya Palestina dhidi ya Israel ambayo ni nchi ya Kiislamu ya Kiarabu zilikuwa zimeiacha. Kwa hivyo basi, Ayatollah Khomeini alichukua kadhia ya Palestine kama yake binafsi na maandamano makubwa ya kuunga mkono Palestina yakawa yanafanyika mara kwa mara katika mji wa Tehran. Huko Israel, uadui dhidi ya Iran ulianza katika miaka ya mwaka 1990 kwa sababu Iraq ya Saddam Hussein hapo awali ilichukuliwa kuwa tishio kubwa zaidi kwa eneo hilo, kiasi kwamba serikali ya Israel ilikuwa ni miongoni mwa wapatanishi waliofanikisha kile kinachoitwa Iran Contra, mpango wa siri ambao Marekani iliipelekea silaha Iran ili zitumike katika vita dhidi ya Iraq kati ya mwaka 1980 hadi 1988. Lakini baada ya muda Israeli ilianza kuiona Iran kuwa hatari zaidi kwa kuwepo kwake. Hatimaye uhasama kati ya nchi hizo mbili ulitoka kuwa wa maneno hadi kuwa wa vitendo. Mchambuzi huyo anabainisha kwamba Iran ilikabiliana na Saudi Arabia, nchi nyingine kubwa ya kikanda. Hapa ni muhimu kujua kuwa Irani ni taifa la Kiajemi. Viongozi wake na wananchi wake kwa asilimia 98 ni Waislamu wa madhehebu ya Shia. Katika ulimwengu wa Kiislamu wenye Wasuni wengi zaidi. Kwa hivyo basi, mtandao wa mashirika yanayofungamana na Tehran uliongezeka na kufanya vitendo kwa maslaha yake. Kile kinachoitwa mhimili wa upinzani wa Iran umeenea sasa katika nchi za Lebanon, Syria, Iraq na Yemen. Jambo linaloweza kutazamwa kama ongezeko la ushawishi wa Iran kuwa mkubwa zaidi ni kwamba hivi karibuni Iran imeongeza nguvu zake kwa kuwa karibu zaidi kijeshi na kisiasa na nchi za Rusia, China na Korea Kaskazini, na hivyo basi kupata washirika wa hakika ambao wataisaidia kupambana pakubwa zaidi na uadui wa Marekani. Kadhalika, Irani na Saudia kwa Kwa sasa uadui baina yao umekatika kwa kiasi kikubwa na tayari ofisi za kibalozi zimefunguliwa baina ya mataifa hayo mawili. Irani imekuza zaidi nguvu zake za kijeshi na kuwa mzalishaji wa silaha na hasa makombora ya kisasa ya masafa marefu na mafupi na mzalishaji wa ndege zisizo na rubani aina ya droni ambazo tayari zimeingia sokoni kwa kiasi kwamba hata Rusia imepata usaidizi wa ndege hizo katika vita vyake na Ukraine. Kwa msingi huo, nguvu za Iran kijeshi zinaweza kutosha katika kukabiliana na adui yoyote licha ya Israel. Israel haikukaa kimya na imefanya mashambulizi ya operesheni nyingi dhidi ya Iran na washirika wake, mara nyingi katika nchi ambako Iran inafadhili na kuunga mkono makundi yenye silaha. Mwaka 1992 kikundi cha Islamic Jihad kinachohusishwa na Iran kililipua ubalozi wa Israeli huko Buenos Aires, Argentina na kusababisha vifo vya watu 29 baada ya kiongozi wa Hizbullah Abbas al-Musawi kuuawa katika shambulio ambalo lilihusishwa na idara ya ujasusi ya Israel Mossad. Israel pia inapambana na kuzuia mpango wa nyuklia wa Iran na kuzuia Iran kuwa na silaha za nyuklia. Israel haiamini maneno ya Iran kwamba mpango wake wa nyuklia ni kwa ajili ya matumizi ya kiraia. Kwa kushirikiana na Marekani, Israel ilitengeneza virusi vya kompyuta ambavyo vilisababisha uharibifu mkubwa kwa vituo vya nyuklia vya Iran katika muongo wa kwanza wa miaka 2000. Tehrani pia imeshuhudia idara ya kijasusi ya Israel kuhusika na mashambulizi dhidi ya wanasayansi wakuu wanaosimamia mpango wake wa nyuklia. Mashambulizi ya Israel yanayoendelea hivi sasa huko Gaza yamezidisha zaidi uhasama kati ya nchi mbili hizi ambazo ni maadui. Mfano ni mauaji ya mwaka 2020 ya Mohsen Fakhrizadeh anayeaminika kuwa alikuwa mwanasayansi na msimamizi wa ngazi za juu wa programu ya nyuklia ya Iran. Serikali ya Israel haijawahi kukubali kuhusika kwa vifo vya wanasayansi wa Iran. Israel pamoja na washirika wake wa Magharibi wanaishutumu Iran kufadhili mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na roketi dhidi ya Israel pamoja na kufanya mashambulizi kadhaa mtandaoni. Vita vya magaidi waliosaidiwa na Iran na Marekani na baadhi ya nchi za Kiarabu na kuitwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria tangu mwaka 2011 vilikuwa sababu nyingine ya mvutano wa Iran na Israel. Ujasusi wa nchi za Magharibi unaonyesha kuwa Iran ilituma fedha, silaha na wakufunzi kuunga mkono vikosi vya Rais Bashar al-Assad na kufanya njama za Marekani na Israeli za kutaka kuiangusha serikali ya Syria kushindwa. Israeli inaamini kuwa jirani yake Syria ni mojawapo ya njia kuu ambazo Iran hutumia kutuma silaha na vifaa vya kijeshi kwa kundi la Hizbullah nchini Lebanon. Mwaka 2021 Israeli ilaumu Irani kwa mashambulizi dhidi ya meli ya Israel katika ghuba ya Oman. Iran kwa upande wake ilishutumu Israel kwa kushambulia meli zake katika bahari ya Sham. Tangu Oktoba 7, 2023, baada ya mashambulizi ya wanamgambo wa Hamas dhidi ya Israel na mashambulizi makubwa ya kijeshi na ya kiholela yenye nia ya kuangamiza kizazi cha Palestina yaliyofanywa na jeshi la Israel kwa Gaza, hii tayari tumeanza mwezi wa saba na mauaji hayo ya kimbari hakuna dalili inayoonyesha kuwa yatakoma karibuni. Wachambuzi na baadhi ya serikali duniani wameelezea wasiwasi wao kwamba mzozo huo unaweza kuenea katika eneo zima la Mashariki ya Kati na kuigawa dunia katika makundi mawili, na hilo tayari liko wazi. Mzozo huu ambao Iran iko ndani yake, hapana shaka makabiliano ya wazi na ya moja kwa moja kati ya Iran na Israel ni jambo lisiloepukika tena. Kinachosubiriwa ni muda na wakati muwafaka wa kuanza tukio hilo, na kwa bahati tumeshuhudia tukio hilo likianza jana Jumamosi usiku, ambapo Iran imeishambulia Israeli kwa mamia ya makombora katika kujibu kile kilichoonekana kuwa ni kulipiza kisasi. Shambulio dhidi ya ubalozi mdogo wa Iran jijini Damascus, majenerali kadhaa waliuawa, limeikasirisha sana Iran. Kulingana na Vaez, hakuna nchi inataka mzozo uenee.
Israel iko katika vita kwa miezi 7 sasa dhidi ya Hamasi huko Gaza, ambavyo vimeathiri vibaya sana sifa yake katika jukwaa la kimataifa na kupelekea kutengwa zaidi na kuchukiwa na nchi kadhaa. Lakini shambulio dhidi ya makao makuu ya kidiplomasia ya Iran mjini Damascus ambalo lilisababisha vifo vya watu 17 wakiwemo wakuu mashuhuri wa Iran kama vile jenerali na walinzi wa mapinduzi Muhammad Reza Zahedi na naibu wake Hadi Haji Rahimi limeiumiza zaidi Teheran. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa na wakati wowote itakapokuwa, unaweza na ni lazima kuamini kuwa haitakuwa mara ya mwisho kwa mvutano huo wa muda mrefu. Kwa itikadi ya Iran, mwisho wa mzozo wa Palestina ni lazima Israeli itoweke katika ramani ya dunia. Hiyo ni imani thabiti ya Uislamu, kauli na ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba vita vitatokea baina ya Waislamu na Mayahudi na mwisho wa yote Mayahudi watashindwa. Sasa ikiwa wewe ni msikilizaji wetu umepata kujiuliza nini hasa kiini cha uhasama baina ya Israel, bila shaka utakuwa umepata jibu sahihi ya swali hilo, na ukitaka baada ya hapo ya kupata jawabu la mwisho, ni lazima ufahamu kuwa mapambano baina ya Iran na Israel ni jambo lisiloepukika kwa sababu linahusiana na imani za kidini ambazo suluhisho lake litapatikana pale atakapopatikana mshindi baada ya mapambano ya Uzayuni na Uislamu. Hii ndiyo sababu za msingi zinazopelekea kuwa na uadui usiokuwa na mwisho baina ya Israel na Iran. Na uadui huu hautoweza kuisha. Uadui huu hautoweza kuisha kwa sababu Iran ina nia ya kutaka kuifuta Israel katika ramani ya dunia. Nchi za Magharibi, Marekani hasa na Uingereza, ambao ndio waliolianzisha taifa hilo, wako tayari kwa hali na mali kulipigania uwepo wa Israel katika eneo lile. Kwa nini walilianzisha taifa hilo ambalo halikuwepo katika ramani ya dunia? Ni jambo ambalo tutalitazama katika makala ijayo, kwamba kwa nini wazungu wa Marekani na Waingereza waliamua kutafuta watu wakawapandikiza katika ardhi ya Palestine, wakanyang'anya kwa nguvu ardhi ya Palestine, wakawaweka Mayahudi, na baada ya kuwaweka pale wana mpango wa kuwafukuza wote ili wachukue lile eneo libakie kuwa lao. Lakini lengo na shabaha yao tutakuja kuitaja hapo baadaye kwa mujibu wa historia na maelezo ambayo yanapatikana kutokana na sababu za kuanzishwa taifa hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.